Yes, bana, moja kati ya ndoto yetu 7 Media, Baba Chilaka akifika Dar es Salaam basi aje pia 7 Media tufanye naye interview. Na leo tunamshukuru Mungu, Baba Chilaka amefika 7 Media. Ndugu yangu, kwema?
Yeah, fresh, inakuwaje mzee wangu?
Shwari kabisa.
Amani. Nashukuru Mwenyezi Mungu nimefika 7 Media na hii ilikuwa kati ya ndoto yangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndoto ninazo nyingi sana za kutimiza, 7 Media ikiwemo kwenye hizo orodha zangu wa ndoto. Nashukuru Mwenyezi Mungu leo nimetimiza ndoto yangu kuja 7 Media. Nimepapenda kiukweli.
Karibu sana.
Aya, nikirudi nyumbani Masasi lazima nikawaambie 7 Media wamekamilika.
Ndio.
Nashukuru sana.
Ndio. Kwanza kabisa nataka tufahamu historia yako kwa ufupi ya huko Masasi. Watu wengi wanasema wanakujaga Masasi kwa magari sijui ya ndizi, sijui magari ya korosho. Wewe ulikuja Masasi kwa usafiri upi?
Bwana, nashukuru Mwenyezi kwa usafiri upi kutoka Masasi kuja Dar es Salaam.
Kuja Dar es Salaam ami. Kutoka Masasi kuja Dar es Salaam ya.
Nashukuru Mwenyezi Mungu amenijalia kwa sababu sisi familia yetu ni wakulima. Wakulima wa korosho, na mimi pia Baba Chilaka napiga jembe la hatari.
Ndio.
Kupalilia mikorosho hapo sina mbele lolote mzee wangu. Nilipata kiela kidogo cha korosho, nikaungaunga, nikaenda Masasi stendi pale, nikaongea na makondakta. Kiukweli Mwenyezi Mungu ananinyoshea, wakanichukua washikaji fresh yani.
Mpaka Dar es Salaam.
Mpaka Dar es Salaam nikadrop pale rangi tatu. Ndio hivyo mzee.
Dar es Salaam kwa sasa una muda gani mpaka sasa tangu ufike Dar es Salaam?
Tangu nifika Dar es Salaam na miezi kama miwili kasoro niko Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam nilikuwa nakuja narudi nyumbani. Nakuja narudi nyumbani Masasi.
Miezi miwili kasoro na mji umekupokea kwa ukubwa sana. Ukipita huko Baba Chilaka, moja kati ya ndoto zangu, moja kati ya ndoto zangu. Video yako ya kwanza kabisa kwenda viral unaikumbuka nipi?
Naikumbuka. Unajua mimi hapa kipindi niko mdogo, niko kule Masasi, nilikuwa kakaangu, kuna kakaangu mmoja alikuwa anapenda sana kuwasikiliza East Coast Team.
Ndio. Yeah.
Wale wasanii akina Crazy GK, blaza wangu Mwana FA, kakaangu AY, alikuwa anapenda sana kusikiliza ngoma zao.
Ndio.
Kwa hiyo blaza alikuwa anasikiliza zile ngoma, mimi zikawa zinanijia kichwani. Nikajua kumbe Dar es Salaam kuna kundi linaitwa la muziki linaitwa East Coast Team.
Course.
Kipindi kwa kina DIAMONDPLATNUMZ bado hapo wako Tandale.
Yeah, yeah.
Sasa nilipofika kwa mara ya kwanza pale Upanga siku hiyo, nikakumbuka bwana. Hapo bwana kakaangu aliniambia East Coast Team Dar es Salaam wanaishi Upanga.
Yeah.
Nikasema sio kweli. Nikachukua simu yangu, sio unajua simu zetu za kuungaunga hizi.
Ndio.
Za mkopo. Nikaichukua nikajirekodi. Kwanza kabla sijajirekodi nikamwomba mzee mmoja hivi, kuna sehemu yake ulikuwa anajenga jenga hivi. Nikamwambia bwana mzee, mimi hapa, nikajitambulisha, mimi natokea Masasi sehemu fulani na pia napenda nichukue picha hapa. Akaniambia ina noma kijana wangu. Sio unajua tena Mungu akisha kubariki, mama anakuombea, wazee wote wamekuombea. Mzee kakunjua, mimi pale nikachukua simu yangu nikaanza ile content nilikuwa naye, lakini nikaona pale nimetiririka zaidi kwa sababu lengo la kuongea pale lilipitiliza.
Moja kati ya ndoto zangu kufika Upanga.
Maana pale anza moja kati ya ndoto yangu nikifika jijini Dar es Salaam lazima nifike Upanga, na leo niko Upanga. Ndugu zangu, kulikuwa na kundi la muziki linaitwa East Coast Team, alikuwepo Crazy GK, Mwana FA, AY, au sio bwana, nikamchomeka mpaka na hoteli pale pale. Mama alikuwa anatiririka tu. Kiukweli nashukuru Mwenyezi Mungu, wale mabwana wale kaka zangu hawana roho ya kukunja. Walinipigia simu na kwa bahati mbaya Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi mama yetu mpendwa, mamake na Crazy GK.
Yeah, ndio.
Wakanipigia simu, bwana Baba Chilaka, njoo uzulie kwenye mazishi ya mamake na Crazy GK. Ikawa kama vile na sasa naweza kusema kama vile zali kwangu kukutana na wale watu, lakini pia nilikuwa nimeenda kwa majonzi makubwa, kwa sababu nilitegemea nikifika pale nitakuta mama yetu, nitapokelewa.
Ndio.
Lakini nashukuru Mungu wale mablaza walinipokea vizuri, na kama kuna klipu zilitembea niko na waziri, naibu waziri kakaangu Mwana FA, namkubali sana blaza, alinipokea kwa ukubwa.
Mwana FA. Ndio.
Yule unajua ni kiongozi.
Ndio.
Mimi natoka Masasi polini, mkulima wa korosho. Yaani siku ya kwanza tu tunaonana namshika mkono. Wewe uogopi mzangu?
Moja kati ya ndoto yako.
Moja kati ya ndoto zangu hapo ilikuwa hapo, kumshika mkono waziri. Mimi mwenyewe kwanza nilivyoenda nyumbani pale nilipofikia pale Ubungo, nilivyoenda kulala nikawa nawaza mimi nina kitu gani? Au Mungu karibu ananichukua duniani nini? Mbona ananipa baraka za kutosha namna hii? Nikasema Mungu ni mkubwa. Haikukaa sana AY ile clip kaipandisha kwenye Insta story. Ndo pale mimi naweza kusema mchango mkubwa sana umetokea kwa wale mabwana. Alafu bila kumsahau dada yangu Jike Shupa.
Naye yule naye ametoa support kubwa. Kwa hiyo nashukuru, moja kati ya ndoto yangu ni kufika Dar es Salaam na ndoto nyingine ni kujulikana.
Ni kujulikana. Ndoto ya kujulikana of course unaipata kwa sasa. Lakini ndoto zako kabisa kila siku naona ndoto yangu kufika hapa, ndoto yangu. Una ndoto ngapi Baba Chilaka?
Baba Chilaka na ndoto nyingi sana, na ndoto ambazo zinanitesa mpaka dakika hii kukutana na baadhi ya wasanii, kwa sababu naweza nikasema nimefika kwenye kipindi kigumu, wasanii hawana show, na nilijua kabisa msanii labda akiitisha show sehemu fulani kama Mbagala rangi tatu, wanakuwa wasanii 7, 8, 9 pale, naweza nikakamilisha ndoto yangu kwa pamoja, alafu ikawa ni rahisi mimi kumaliza ndoto kurudi nyumbani Masasi.
Ndio.
Lakini sasa hivi wasanii hawana show, kwa hiyo inanilazimu nitafute msanii mmoja mmoja. Sasa itanichukua muda kweli, ndio iko kitu ambacho naumia sana Baba Chilaka.
Okay. Kwa saizi wasanii si hivyo, show hamna, kwa ukutani nao pia.
Yaani kukutana na wasanii inakuwa kipengele kikubwa sana.
Tuzungumzie maisha ya Masasi na maisha ya Dar es Salaam. Baba Chilaka wa Masasi na Baba Chilaka wa Dar es Salaam wana utofauti gani?
Baba Chilaka wa Masasi na wa Dar es Salaam kuna utofauti mkubwa kidogo umeongezeka.
Ndio.
Masasi walikuwa wanajua tu ndugu zangu wa Makonde wa pale pale Masasi. Lakini sasa hivi nimekuja Dar es Salaam najuana mpaka na 7 Media. Hilo ni kati ya ndoto yangu mojawapo, kujuana na 7 Media, kujuana na wengine.
Ndio. Ndio. Of course huyo Chilaka ni mtoto wako kabisa au ni jina tu ambao umejipa?
Chilaka hili ni jina lilikuwa la mjomba wangu. Mjomba wangu akawa ananiita mimi hapa. Wewe, yani tukikutana tu hivi ananiita wewe Baba Chilaka. Wewe Baba Chilaka, au sio bwana? Kwa hiyo ikaonekana mpaka washikaji wangu wa mitaani mitaani wakaniita Baba Chilaka sasa kitambo. Au sio bwana? Sasa nikakaa ikawa inanijia, kwani mimi sijiite Baba Chilaka? Kwa sababu nikikaa hivi na Baba Chilaka, Baba Chilaka ndio hivyo mwanangu, nilitokea hivyo.
Ile ni jina tu ambao alikupa mjomba.
Jina ambalo nilipewa na mkwangu, Mungu amrehemu, yuko mbele za haki.
Ndio.
Lakini hilo jina limebarikiwa. Na nikutaka nikwambie maana ya Chilaka ni sisi kule nyumbani ni kilaka. Kwa hiyo suruali kwa mfano imechanika unaoka kilaka. Sasa tu ile inaitwa Chilaka.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni kilaka ambao nimekuja kuziba kilaka cha wa Makonde wenzangu Dar es Salaam kwa kufanyaje? Kwa kuna mahali kuna shimo, kuna shida.
Kuna mahali unaona kuna shimo.
Mimi ndio nimekuja kuziba kilaka, niwakilisha.
Masasi ni kabila gani?
Masasi, jiji la Masasi, maana naweza kusema jiji kwa sababu Masasi tofauti na Mburahati.
Ndio.
Jiji la Masasi ni jiji kubwa kwa sasa hivi.
Ndio.
Masasi zamani lilitawaliwa na Wamakonde, Wamakua, Wamwela, Wayao, sijui kama naelewa mzee wangu eh. Makabila mengi mengi tu. Pia mpaka ndugu zetu Wasongea naye walikuwepo pale.
Wandende ule, Wangoni.
Wandende ule, Wandende, Wangoni wote wale Wasongea Songea, kwa sababu sisi tumeipakana na Songea, Tunduru. Kwa hiyo Masasi sasa na jiji la Masasi ni la Wamakua. Sisi Wamakonde pale tumevamia tu.
Okay.
Kwa hiyo sasa jiji la Masasi ni la Wamakua. Kiukweli jiji la Masasi ni jiji ambalo naweza nikazungumzia kwa sasa hivi kwa kusini ni jiji kubwa sana pale mzee wangu.
Okay. Kwa Dar es Salaam hii tayari umeshazunguka mitaa kadhaa. Natamani kufahamu mtaa mmoja ambao umefika ni moja kati ya ndoto yako na ulivyofika kwa ukuta sio na ambavyo wewe ulikuwa unawaza kichwani mwako.
Halo, ni Mburahati. Na ndio maana ilisemaje, moja kati ya ndoto yangu nikifika Dar es Salaam nifike Mburahati.
Kwa nini?
Lakini jamani, pa kawaida sana bora hata nyumbani Masasi. Kwa sababu yani mimi kwa akili yangu ambayo ni kipindi niko kijijini kule, nikajua hapo Mburahati hapa. Au sio bwana? Kuna mzee wangu mmoja vichawa anahitaji sana Mburahati. Nikasema Mburahati mbona kwa hivi ngoja nikashuhudie kwanza. Nikafika pale Mburahati nikakuta mazingira kama tu kuna sehemu moja Masasi hapo tunakuita Nangaya. Sawa tu mazingira ya Nangaya ambako kule kodi mpaka 3000 chumba.
Kwa chumba.
Chumba kwa mwezi kodi mpaka 3000.
Kwa hiyo Nangae na unaifananisha na Mburahati.
Ndio kama ndo Mburahati sasa.
Ushafika lakini Mburahati hapo
Wapi Mburahati? Mburahati ushafika na ishachapa klipu pale, naenda kutimiza ndoto. Na ikaondoka. Nashukuru Mwenyezi Mungu, kati ya klipu zangu ambazo zimeondoka viral ni moja ya Mburahati. Kwa sababu nimeongea kitu ambacho hata Wamakonde wenzangu wa Masasi pale wanajua kabisa Masasi iko moto. Asikwambie mtu ndugu yangu, ukifika kusini leo hii kuanzia Lindi, Mtwara, Masasi na Chingwea, Liwale, Newala, Chitololi, au sio bwana, na Mnyamba, ukienda Kitangali, au sio bwana, ukazunguka ukaenda na Nyumbu, ukaenda Mangaka. I say hizo kona zote ambazo nakuzungumzia sasa hivi ziko juu yani.
Okay.
Baba Chilaka ni moja kati ya kijana ambaye amekuja kwenye mitandao ya kijamii na wananchi wamempokea vizuri sana. Na mbaya zaidi umekuja kipindi ambacho nizungumzie, sijui mbaya sijui nzuri, kipindi ambacho watu wengi ni mitandao ya kijamii kama vile hawaitumii vizuri sana, wasanii wamekataliwa na nini na nini, lakini Baba Chilaka tunaona anazidi kupenya. Nimeona pia umefanya challenge ya wimbo wa Marioo. Natamani kufahamu msanii gani alikuwa ni moja kati ya msanii wa ndoto yako?
Bwana, bila kuficha na kuongea unafiki. Moja ya ndoto yangu, Mungu ujue ana makusudi yake.
Ndio.
Yaani mimi kipindi na Mwaza Omari Ndengeleko Marioo na Mwaza, yeye kaniwaza yeye kabla ya mimi. Unajua Omari kaniwahi. Lakini moja kati ya ndoto yangu ilikuwa kukutana na Marioo. Na jambo moja ambalo nilikuwa nimshauri, nikikutana na jambo moja, hiyo ndo moja kati ya ndoto yangu.
Ndio.
Na jambo moja, nikikutana na mwenye Marioo nitamshauri hilo jambo.
Ndio.
Siwezi kuongea hapa.
Jambo gani sasa hilo?
Hilo jambo ni private mimi na Marioo. Kwa sababu kwanza, jambo la kwanza nilichofurahi, kaonyesha upendo wangu mkubwa sana. Unajua mimi Makonde kutoka Mtwara, au sio bwana, sina pesa, sina nini, akaamua kunisupport kuniweka kwenye Instagram yake kwa mara ya kwanza. Kikweli ile siku Marioo ile juzi sijui ilikuwa lini ile pale, alivyo picha yake tu, alivyoniweka pale. Washikaji waliniambia, "Oya Baba Chilaka Marioo amekuposti."
Popote.
Niko na da kweli, nilikuwa sina bando pale. Ikabidi ningie kwa mwanangu mmoja hivi nikakopa bando la 2000. Nikamwambia mwanangu nitakulipa, fulani nilikuwa nayo, hebu niache kwanza. Jamaa kweli akanielewa, nashukuru. Nikaweka bando nikaangalia, nikakuta washikaji DM inamiminika tu, bwana hongera Marioo kwa kuposti, hongera. Nikasemaje mimi hapa wazazi wangu kule, mimi kule nilivyotoka nyumbani sijaiba, sijapola, sija nini, nimeondoka kwa amani kabisa. Au sio bwana? Na hela ambayo nimetumia kuja hapa Dar es Salaam, sijaenda kukopa kwa mtu na sijadhulumu.
Ndio.
Au sio bwana? Na ndio maana neema zinamiminika. Nikasema huyu Marioo mimi nitamlipa kitu gani? Na ndo msanii ambao nilikuwa namwaza kichwani mwangu nianze na yeye Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini nikasema kwa nini huyu nitalipa nini? Nikaenda kumchapia challenge Kariakoo. Au sio bwana? Wanasemaje? Mtu akikufanyia mazuri, mlipe mazuri, usilipe kwa ubaya. Sijui kwa nanielewa.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nikaenda kumchapia challenge Kariakoo. Na nikaona tena Mungu bado yuko na mimi. Akaichukua ile video yangu akaipandisha tena. Unaona mtoto bado alivyokuwa na akili nyingi na pia alivyokuwa Mungu amemjalia.
Ndio. Kwa haujabahatika kuonana naye na au kuwasiliana naye?
Atafika mbali sana. Badi Marioo sijabahatika kuwasiliana na nafikiri Mungu akipenda, moja kati ya ndoto zangu kwa sababu anazibless, nitakutana naye tu. Yupo busy na fisi.
Mawasiliano?
Mawasiliano bado sijapata mawasiliano yake, lakini ishara Mwenyezi Mungu atafanya wepesi. Na mimi namwombea dua huko aliko, kama anafanya kazi, kazi zake ziende vizuri, afadhili kufanyikiwa, na nashukuru nyimbo yake imepokelewa vizuri kwa ukubwa, au sio bwana, kwa sababu ni mmoja ambao sasa hivi namfuatilia sana Marioo.
Ndio.
Na Mungu amembless tofauti na watu jinsi walivyokuwa wanafikiria.
Marioo, tuzungumze na Marioo hapana. Bwana Marioo, Baba Chilaka anaomba sana akutane na wewe aweze kutimiza ndoto yake. Moja kati ya ndoto yake Baba Chilaka ni kuonana na Marioo. Sasa amefunguka hapa vilivyo kabisa, si ndio? Sasa Baba Chilaka, mimi natamani kufahamu pia ndoto zako ni nyingi sana za kutimiza Dar es Salaam. Kwanza Dar es Salaam unafanya issue gani kwa sasa, na ndoto zako kubwa zaidi kuweza kufika wapi? Kwa sababu hiki kitu unachokifanya wewe unakichukulia, unaweza ukakichukulia kwa udogo, lakini watu wakakichukulia kwa ukubwa. Nianze kwanza hapo. Michongo yako Dar es Salaam ni ipi?
Kwa sasa hivi michongo yangu ya Dar es Salaam, unajua Dar es Salaam kwa sasa hivi sijaweka kama nitakuwa na makazi ya Dar es Salaam. Unaona eh? Inakuwa ngumu sana kusema kwamba labda ninafanya mchongo fulani, lakini kipesa yangu hii ambayo nimetoka nayo kwetu Mtwara ndio ambayo inanisave kwa kipindi hiki hapa hiki. Lakini sasa na plani moja. Kama hii pesa nikaona inakata, nitabidi nirudi tena nyumbani Masasi, niende nikajichange, nitakuja niendelee kutimiza ndoto.
Dar es Salaam kuna starehe nyingi sana.
Najua Dar es Salaam kuna starehe nyingi sana.
Starehe ipi ambayo unaihofia? Na moja kati ya ndoto zako ni kuitimiza starehe fulani, na kuna moja kati ya ndoto zako ni kuto kuigusa kabisa hiyo starehe, kuto kuifanya.
Moja kati ya ndoto yangu na nitaepuka kumchiti wife wangu.
Kwa sababu mimi na mke lazima niongee mbele ya media wajue. So unajua tena na mke nampenda sana.
Okay. Mama Chilaka.
Ala Mama Chilaka, alafu na bahati nzuri mwanangu Mwenyezi Mungu ananioshea. Mimi hapa Mama Chilaka bado mdogo kabisa, kama unavyoona Marioo kota dodo chini ya mnazi.
Yeah.
Marioo kota dodo chini ya mnazi ndugu yangu. Kabarikiwa, Mwenyezi Mungu kamjalia Paula Kajala mzuri.
Kwa moja kati ya ndoto yako ni kuto kumchiti mke wako. Kwa DM saizi hazipo kule.
DM unajua
Kwa sababu kuna wanawake pia moja kati ya ndoto zao ni kuwa na mahusiano na Baba Chilaka.
wala So kesi kwa sababu sisi wanaume sasa sisi ni Waislamu, au sio bwana? Tunaruhusiwa kuchukua kuoa wanawake zaidi ya wawili na kuendelea mpaka wanne. Mwenyezi Mungu baadaye akibdesi, au sio bwana? Maana sitaki sasa hivi kuingia kwenye majukumu ya kuongeza mke wakati sina uwezo wa kuwalisha.
Sawa, umetembea maeneo tofauti tofauti. Moja kati ya ndoto yako ni kufika wapi Dar es Salaam na bado hujafika?
Moja kati ya ndoto yangu kubwa sana, kwanza ilikuwa ile kukutana na wasanii ambao ni wasanii wako wengi sana na watu wanafanya vizuri.
Ndio. Na utakutana nao.
Na lengo langu ni wapongeze kwa sababu kule kwetu Masasi kila sherehe zinapigwa nyimbo zao na tunaruka. Lengo ni wawakilishe wa makundi wenzangu kwamba bwana msanii fulani ambao na nyumba yake iko fulani, huyu hapa niko naye. Yaani ndio lengo langu, sitaki kuhadisia tu bwana msanii nimekutana naye. Waone kabisa kwenye mtandao bwana niko naye huyu hapa, kama nilivyo kopo na wewe mwanangu wa Seven Media, mwandishi mkubwa duniani, niko naye kama hivi, au sio bwana?
Ndio.
Kwa hiyo lengo langu ni waenende vitu kwa ushahidi. Kwa hiyo
Sehemu ambayo ulisema bwana nikifika Dar es Salaam lazima labda nifike Mbezi au nifike hivi, nifike wapi. Afu bado hujafika.
Kitu kikubwa ambacho naona kama kitakuwa na ugumu kwangu na hicho ambacho nahitaji msaada kwa mtu yoyote ambao ananisikiza Baba Chilaka, sina nia mbaya.
Itakuwiwa.
So mimi sina nia mbaya kwa sababu sio mlevi, sivuti sigara, sivuti bangi, sivuti nini, yani niko fresh kabisa.
Ndio. Okay.
Naomba klipu ya mwisho yani nikifanya hiyo klipu na hisi safari yangu ya Masasi itakaribia muda wote, ni kwenda pale kushuti nikiwa airport naigusa ndege. Hiyo ndo kati ya moja ndoto yangu.
Moja kati ya ndoto yako.
Nikiwa pale airport niiguse ndege, sio kupanda, maana nikipanda naweza nikafa kwenye ndege.
Kugusa.
Niiguse tu hivi basi. Kwa hiyo kama kuna mdhamini yoyote ananiangalia Baba Chilaka, alishike mkono Baba Chilaka, nifungulie mageti pale airport. Nifike pale niiguse ndege tu, yani ndege niiguse tu. Na hizi sijui mkono naweza nikauacha pale pale kwa sababu nitashikwa na kitete. Ndugu yangu, hiyo ndio ndoto yangu. Nikiifanya hiyo safari ya Masasi inakaribia.
Kwa hiyo ina maana Dar es Salaam umekuja kutimiza ndoto na kuondoka.
Yaani hapa ni kutimiza ndoto na kuondoka, kwa sababu maisha ya Dar es Salaam siwezi kumiliki. Dar es Salaam kuna majaribu mzee wangu. Nimepita sehemu fulani hivi, siwezi kusema ni sehemu gani.
Yeah.
So unajua Dar es Salaam kuna watoto wa kike hawa.
Umekutana na nini afu mimi nitakutajia hiyo sehemu ni wapi?
Yaani nimekutana na watoto wale watoto wale wenyewe wanasema watoto walionona. Wananiita Baba Chilaka, tumekuona kwenye mtandao, njoo hapo una hela wewe. Nikamwambia jamani, mimi sina kitu, Makonde nimeishiwa. Hapa nimekuja mjini kutimiza ndoto. Watoto wakali wananishika, Baba Chilaka, Baba Chilaka. Hiyo hicho ndo ambacho kitu kinanitesa hapa Dar es Salaam, nakutana na mitihani aina hiyo. Na mtu wote ambao anaweza kuepuka mitihani hiyo, ukikuta watoto wazuri tofauti na watoto wa Masasi. Masasi kuna wanawake wazuri lakini sasa makeup hawaijui. Huku nakuta mtoto mzuri kajiongezea makeup, kasuka nywele za 30,000, basi mtoto anamelemeta jicho, amepaka kungumanga, sijui shadow. Oya, wanachanganywa watoto wa Dar es Salaam.
Ulipita Sinza nini?
Siwezi kusema maeneo gani lakini hapo pa Dar es Salaam.
Mimi nataka hiyo clip pia, moja kati ya ndoto yako. Hapo sehemu ambayo ulikopita hapo.
Okay.